Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mwezi Juni kama ndo vile tunaumaliza na kukaribisha vyema mwezi Julai, ambapo pia usajili na wenyewe unaelekea ukingoni ukingoni hivi. Lakini hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe, na story iliyoniweka hapa leo sio kuhusiana na usajili, bali ni Mrundi Hamis Joselin Tambwe kutokea pale Yanga. Bana, unaambiwa Tambwe awaonya Simba kwa jembe jipya la Yanga. Unaambiwa mshambuka Mrundi Hamis Joselin Tambwe ametamba kwamba Yanga wamelamba dume kwa kweli kwa kumsajili beki Mustafa Suleimani, huku akiwaambia washambuliaji wa timu pinzani ya Simba kina Meddie Kagere na John Raphael Bocco kuwa kazi wanayo. Yanga wameshamalizana na Mustafa na kumtambulisha kama mmoja ya silaha zao mpya ambazo watazitumia kwa msimu ujao. Wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na Yanga kwa msimu ujao ni Lamine Moro, Ali Ali, Balama Mapinduzi, Meibini Kalengo, Juma Balinya na Abdulazizi Makame. Tambwe amesema kwamba wanawasifu Yanga kwa kusajili Mustafa kutokana na uwezo mkubwa ambao anao. Yanga wamelamba dume kwa kumsajili Mustafa. Ni bonge la beki ambapo naamini kama watacheza na Yondani Kelvin basi itakuwa sio mchezo. Ninaonea huruma washambuliaji wa timu pinzani akina Kagere kwa sababu ninajua shughuli ambayo anayo beki huyo wakati anapokuwa uwanjani. Hayo aliyasema Hamis Joselin Tambwe. Bwana wamewapa rai kina Kagere pamoja na Bocco kwamba hawataweza kupita kwa beki aliyesajiliwa pale Yanga Mustafa, tena akiweka kombe na Kelvin Yondani basi itakuwa ni ngumu. Hayo ni maoni yake yeye Hamis Joselin Tambwe. Yako ni yapi? Dondosha komenti yako hapo chini na mimi nitapita nayo live kabisa katika story nao. Je, ni kweli ni sahihi anachokisema Tambwe ama sio sahihi? Hii ni Dream Online TV, mimi ni Rehema Kavishe, tukutane saa 7. Bye bye.